Na mtazamaji, sasa tuelekee kule ughaibuni ambapo wakili Paul Gicheru sasa anaiomba mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu dhidi ya binadamu ICC kumuondolea mashtaka yote, kwani afisi ya kiongozi wa mashtaka kwenye mahakama hiyo haijamhusisha na madai ya kuwahonga mashahidi. Katika mawasilisho yake ya mwisho, Gicheru aliambia mahakama hiyo kuwa afisi ya mwendeshaji mashtaka ilitegemea tetesi na uongo ili kumwadhibu. Kutoa hoja zake za mwisho mbele ya mahakama ya ICC mjini The Hague, wakili Paul Gicheru kupitia kwa wakili wake Michael Karvanis alikashifu kesi dhidi yake kuhusu makosa dhidi ya utekelezaji haki.
Did not give an opening statement. Where in the statute does it say that the defense must give an opening statement? It doesn't. And not to mention an opening statement is not evidence.
Gicheru anatuhumiwa kwa makosa 8 ya kuingilia mashahidi akiwa peke yake au kwa kushirikiana na wengine katika kuwahonga mashahidi ili kuondoa kesi zao kwenye mahakama ya ICC dhidi ya naibu rais William Ruto.
Although I say that even Stevie Wonder, the great American blind singer, could see what the defense was. How did this failure on our part compromise the OTP in presenting its case or negatively impact its burden of proof?
Wakili wa Gicheru Karvanis alisema ofisi ya mwendesha mashtaka inatarajia mahakama inayosikiliza kesi hiyo kutafuta ukweli iwapo kuna wowote kutoka kwa uongo wa kila shahidi na kwamba mwendesha mashtaka hakufanya uchunguzi wa kutosha.
The OTP argues that you may rely on one part of a witness's testimony while rejecting others, since no witness is per se unreliable. Well, even the clock is right twice a broken clock is correct twice a day. Fair enough. No witness is per se unreliable. But again, the jurisprudence of the ICC is somewhat more nuanced.
Karvanis alidai mashahidi waliofahamika kutoa habari za uongo walihojiwa mara kwa mara ili kuondoa kasoro katika taarifa zao ama taarifa zao zilitayarishwa upya ili kuwiana na matakwa ya ofisi ya mwendesha mashtaka, huku akikanusha kwamba alimhonga shahidi yeyote kwa mtutu wa bunduki ili kuwazuia kutoa ushahidi wao katika mahakama ya ICC.
And they opt for what I call the skunk factor. You bring a skunk into the courtroom for a second or two, take him out. The skunk is out, but the stench remains. It's all about insinuation.
Upande wa mashtaka ulihimiza mahakama kumwajibisha Gicheru bila kushughulisha zaidi na hoja zake. Majaji wa mahakama hiyo walisema watajadiliana juu ya hoja zilizowasilishwa mbele yao.